Mtazamaji wa Tanzania Safari Channel, hapa ni Kilambo, maingilio ya mto Ruvuma na bahari ya Hindi. Tuko hapa kwa ajili ya kukuangazia vivutio mbalimbali vya utalii vinavyopatikana katika eneo hili.
Kwa majina naitwa Mustafa Isa. Kwa taaluma mimi ni mhifadhi bahari. Nafanya kazi katika hifadhi za bahari na maeneo tengefu Tanzania, wakiwa wanaitwa Marine Park and Reserve Unit, ambapo hapa Mtwara nipo kwenye kituo cha hifadhi ya bahari ya Ghuba ya Mnazi na maingilio ya mto Ruvuma. Tunasema ni Mnazi Bay and Ruvuma Estuary Marine Park. Kazi tunazofanya kwa ujumla ni uhifadhi wa bahari pamoja na rasilimali zilizopo baharini. Na katika hiyo hii tunawezesha kwanza jamii kujipatia zile rasilimali ambazo zipo, lakini hatuishii hapo pia. Rasilimali hizi zinawezesha taifa kupata kipato kwa kupitia utalii, kwa sababu tuna vivutio vingi katika maeneo yetu. Kama nilivyosema, hifadhi inaundwa kwa Ghuba ya Mnazi na maingilio ya mto Ruvuma. Hii Ghuba ya Mnazi yenyewe ipo katika eneo la bahari, bahari ya Hindi, ambayo lenyewe pia lina vivutio vingi. Kuna visiwa vitatu kule, kuna nyangumi kwa msimu wa nyangumi, lakini kuna dolphin, pomboo kwa mwaka mzima wanaonekana, lakini kuna samaki wengi wa aina tofauti, kuna pweza, kuna ngisi, lakini haishii hapo, kuna bustani nzuri za matumbawe pamoja na nyasi za bahari. Lakini leo tupo kwenye eneo la Kilambo ambalo ni eneo la maingilio ya mto Ruvuma. Ni sehemu ambayo mto Ruvuma na bahari ya Hindi vinakutana. Eneo hili la Kilambo kwanza kabisa lina mchanganyiko wa maji baridi pamoja na maji chumvi kama tunavyosema maingilio, na limebarikiwa pia kuwa na vivutio na wanyama wengi na wa aina tofauti. Kikubwa kwanza katika maeneo haya ya maingilio ni uwepo wa misitu ya mikoko. Kuna misitu mikubwa ya mikoko ikiwa na aina tofauti tofauti za mikoko, tunasema different species. Lakini mbali na mikoko pia kuna nyani ambao wanaishi katika maeneo haya ya maingilio, lakini kuna viumbe ambao ni mamba wapo kwa wingi pia katika eneo hili. Mbali na mamba pia kuna ndege wa majini. Leo tumeshuhudia, tumejionea bata maji wakiwa kwa wingi zaidi. Haya ni maeneo ambao viumbe hawa ndege wa majini wanayatumia kwa kutaga, kwa malisho pamoja na kuishi. Lakini kikubwa zaidi ambacho pia tumekipata leo maeneo haya na tumeona kwa wingi ni uwepo wa viboko. Tunasema Hippopotamus amphibius. Wanasayansi walimpa jina hili, mwisho kabisa wakamwita amphibious, wakiwa wanamaanisha amphibia, kwamba ni kiumbe ambaye ana maisha ya aina mbili, double life. Ana uwezo wa kuishi majini na uwezo pia wa kuishi nchi kavu. Hawa viboko kwa ujumla wake ni viumbe ambao wanakula nyasi, naomba niseme herbivores. Kwa hiyo muda ambao jua linatulia, labda ni jioni au asubuhi, huwa wanatoka wanafika kwenye nyasi wanakula nyasi zile. Lakini kwa sasa hivi jua kali kama tunavyoona mbele pale, wanakuwepo kwenye bahari, kwenye mto, wametulia tu wakiendelea na maisha yao. Kwa ujumla hivyo ni vivutio ambavyo vipo katika maeneo yetu, hasa huku maingilio ya mto Ruvuma. Kikubwa napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha Watanzania pamoja na wale ambao wako nje ya Tanzania kuja eneo hili la Kilambo ambalo lipo ndani ya hifadhi ya Ghuba ya Mnazi na maingilio ya mto Ruvuma kwa ajili ya kujionea vivutio hivi, kwa ajili ya kuelimika na vile vile kuweza kuburudika. Asante sana.